One for the security, all white out. We are shopping for the mkutano mkuu wa Dodoma. My baby atafanya show tarehe 17. I'm killing on tarehe 18. Bombo clat. Ibana, hayo ni maneno ya kwake Harmonize ambayo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni moja kati ya ishara kwamba kile ambacho kinafanyika kwa hivi sasa basi ni pamoja na kwamba wanafanya maandalizi yeye na mpenzi wake kwa ajili ya tarehe 17 na tarehe 18. Mpenzi wake ambaye ni Abigail Chams atafanya show tarehe 17, ambaye na yeye pia atafanya show tarehe 18, ikiwa ni moja kati ya ishara nzuri sana katika game, kwani Abigail Chams ni moja kati ya mwanadada ambaye katika game hii almost ana miaka mingi sana katika game, bali maandalizi yake yamekuwa ni ya muda mrefu zaidi na kuweza kukisharpen kipaji chake mpaka kwa hivi sasa unaweza kuona kwamba ni msanii ambaye yuko karibu na wale A-list. A-list kama nani? A-list kama Harmonize. Alishafanya show na Harmonize katika moja kati ya tamasha ambalo lilifanyika huko Dar es Salaam, na katika uzinduzi wa show yake Harmonize, basi ilikuwa ni uzinduzi wa show ya redio mpya ya Bongo FM, na mwisho wa siku katika redio hiyo basi Harmonize aliweza kufanya show moja pamoja na mwanadada huyu. Leave Me Alone ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kukutanisha Abigail Chams pamoja na Harmonize na kuweza kufanya mambo makubwa siku hadi siku. Natamani sana waweze kukutana tena katika stage wawili hawa, nini ambacho kitatokea, na kama wakifanya ngoma tatu angalau mbili za pamoja ambazo zitakuwa zinawapeleka kwa mafans au mashabiki ambao basi wanawasupport katika kipindi hichi, kwani ni kipindi ambacho wanaweza kufanya biashara moja nzuri sana. Niliongelea swala hili na nikasema kwamba kama wakifanya album na wakaanza kufanya show mkoa kwa mkoa, basi wawili wao wanaweza kufanya maajabu zaidi, kwani ni watu ambao sasa hivi wanafuatiliwa kwa kiasi kikubwa na ni watu ambao wanaweza kufanya mambo makubwa kupitia game hii ya Bongo Flava na wakapiga pesa nyingi sana kupitia mziki huu ambao wanautegemea kwa hivi sasa. Nafikiri kwamba mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Kwa wale ambao yatajiri, basi nitakusogezea katika chaneli hii. Na